Mimi ningeondoka na timu, ningekuwa sijapata ajali toka juzi, ningeondoka na timu hapa saizi, ningekuwa nipo Dodoma kule naangalia mambo yanakwendaje mpaka baadaye tukipige. Nenda hospitali wakanicheki na wakanipa dawa, masindano nini, niko vizuri sasa hivi. Kwa majina naitwa Ali Asmani Muyombo, ni coordinator wa FOUNTAIN GATE mkoa wa Manyara. Ni kweli leo nilikuwa niwepo katika mchezo wa Dodoma na FOUNTAIN GATE, but nimeukosa kwa sababu pata ajali. Ajali mparamiwa na gari ambayo magari ni mabovu, nimepaki mahali, gari imekuja kaniparamia, kakimbia, imenikosesha mechi moja muhimu sana. Ilikuwa tarehe 19. Nilikuwa niko na pikipiki, nikawa natoka nyuma kwa nyuma, akawa anakuja jamaa mmoja mwenye gari, nikaona kama ananifuatilia sana, ikabidi kama napaki. Katika kupaki yeye akapita kwa mbele yangu, akampiga tairi ya mbele, kwa hiyo nikaanguka. Kwa hiyo ameniumiza na hapa nashindwa kabisa kwenda kwenye mechi. Yes, mimi ni lazima ningeenda kwenye mechi bila kuwa na majeraha, yani ningekwenda lazima. Lakini natakia kila la heri washinde timu yangu ya FOUNTAIN GATE. Kwa mpenzi wa mpira, ukikosa mechi ni tabu tupu. Kosa raha kabisa, ukizingatia timu yako ndio inacheza. Ni raha kabisa. Mimi naambia walokwenda kama ni mashabiki washangilie vizuri, wachezaji wacheze vizuri, turudi na ushindi hapa. Kwa sababu ninao kingamuzi, mimi nitafuatilia wakati wanacheza mpaka mwisho. Sitakuwa nimepungukiwa na kitu chochote. Mimi hawa madereva wa magari na wasiwe kama wenda wazimu. Wengine wanakunywa pombe wanaendesha magari wakidhani kwamba wenyewe ndio wanatawala barabara, maana mwenye pikipiki huwa wanawadharau sana. Mimi nawashauri wawe makini na wasipende kulewa pombe wakati wanaendesha magari, wataumiza watu. Kwa mfano kama huyu alikuwa nadhani atakuwa amelewa, maana alikuwa anakwenda hovyo, paramia huku na huku, baadaye akanigonga na mimi nadhani huko mbele atakuwa amegonga watu wengi sana. Sasa tunawasihi kwamba wasio walevi. Dereva hakikisha usio unalewa na unapokuwa barabarani, na ukiona chombo kama pikipiki pia kiheshimu, pia naye anatumia barabara. Wote ni watumiaji wa barabara. Mwenda kwa miguu pia anatumia barabara. Kwa hiyo wote unatakiwa tuheshimiane. Swala kubwa ni madereva kuwa makini, kwa sababu ajali zote unazoona nyingi huwa zinasababishwa na madereva. Kwa sababu dereva unapokuwa unaendesha abiria, kwa mfano umebeba timu, ni watu wengi na wana umuhimu kule wanapoenda. Kwa hiyo unatakiwa makini, ufike salama na uende urudi salama. Unapokuwa kwenye gari hakikisha uko vizuri. Kilevi, akili mbovu ondoa, mawazo yote yanatakiwa kwenye gari mpaka ufike salama. Sasa hivi naendelea vizuri na naendelea vizuri, sio mbaya sana.